Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa Iran imejibu mashambulizi yaliyofanywa na Marekani dhidi ya vinu vya nyuklia vya Iran, huku akiliita shambulizi hilo kuwa dhaifu dhidi ya Marekani. Kupitia mtandao wake wa X, Trump ameeleza kuwa shambulio hilo walilitarajia na wamelikabili kwa ufanisi mkubwa, na kueleza kuwa makombora 14 yalirushwa na Iran dhidi yao na walifanikiwa kuyazuia, na kusema kuwa hakuna mtu aliyeathirika na shambulizi hilo na Marekani ipo katika mwelekeo ulio sahihi. Iran imejibu rasmi ufyatuaji wetu wa vifaa vyao vya nyuklia kwa jibu dhaifu sana ambalo tulilitarajia na tumekabiliana kwa ufanisi sana. Kumekuwa na makombora 14 yaliyorushwa, 13 yaliangushwa na moja liliwekwa huru kwa sababu lilikuwa linaelekea katika mwelekeo usio na tishio. Trump aliongeza kuwa, nimefurahia kuripoti kwamba hakuna Waamerika waliodhurika na hakuna uharibifu wowote uliofanyika. Muhimu zaidi, wameiondoa yote kwenye mfumo wao na kwa matumaini hakutakuwa na chuki zaidi. Ninataka kuishukuru Iran kwa kutupa taarifa ya mapema ambayo iliwezesha hakuna maisha ya watu kupotea na hakuna mtu kujeruhiwa. Pengine Iran sasa inaweza kuendelea na amani na maelewano katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, na kwa shauku nitaihimiza Israel kufanya hivyo hivyo. Asante kwa umakini wao kwa jambo hili, alisema Trump. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Said Abbas Araghchi ameweka ujumbe hivi karibuni kwenye mtandao wa X akisema kwamba ikiwa Israel itaacha uchokozi usio halali dhidi ya Iran, basi Iran nayo haitokuwa na nia ya kuendelea kujibu mashambulizi hayo. Araghchi alisema Israel lazima isitishe mapigano ifikapo majira ya saa 10 jioni kwa saa za eneo la Mashariki ya Kati, masaa ambayo tayari yamepita. Kama Iran ambavyo imerudia kusema wazi, Israel ndiyo ilianzisha vita dhidi ya Iran na si kinyume chake. Hadi kufikia sasa hakuna makubaliano juu ya usitishaji vita au operesheni za kijeshi. Hata hivyo, ili mradi utawala wa Israel utasitisha uchokozi wake usio halali dhidi ya watu wa Iran kabla ya saa 10 asubuhi kwa saa za Tehran, basi Iran nayo hatuna nia ya kuendelea kumjibu. Uamuzi wa mwisho juu ya kusitishwa kwa operesheni zetu za kijeshi utatolewa baadaye. Awali, Rais wa Marekani Donald Trump alitangaza usitishwaji kabisa wa mapigano kati ya Israel na Iran kwenye mitandao ya kijamii. Trump alisema usitishaji mapigano utaanza katika takriban saa 6 kutoka sasa, baada ya kila nchi kupunguza operesheni zao za kijeshi. Tangazo la Trump ni njia anayoitumia mara kwa mara kupunguza uhasama, lakini aliongeza kwamba ndani ya saa 24 vita vitamalizika rasmi. Israel na Iran bado hazijathibitisha kufikiwa kwa usitishwaji wa mapigano hayo. Endelea kuifuatilia BMTV Tanzania.